Waarabu ni wajanja sana, wajanja sana. Na nataka katika mjadala wa bandari msiutaje huo mjadala kwa Uzanzibari ama Utanganyika. Samia ni rais wetu, ila hii ameingia kingi kibaya. Niliwaambia juzi mimi, na leo nilikuwa namwambia Zungu, nilikutana naye Kibo Palace na waziri mmoja pale Kibo Palace, na niliongea kwenye Maria Space. Waarabu wana akili. Dunia inakwenda imegundua gari za kutumia umeme. Uchumi wa Mwarabu ni mafuta. Saudia wamejenga kiwanja cha gofu kikubwa cha tatu ama cha pili baada ya Marekani. Leo gofu inachezwa Uarabuni jangwani, wametengeneza kijani, wamemwajiri Mwisraeli kutengeneza kijani katikati ya jangwa. Wanapiga mahesabu, haitoshi, tunafanya nini? Wanazunguka kutafuta biashara. Ukienda Canada wamenunua manyumba, watu wao wamekwenda kwenye mashule mbalimbali, wanawasomesha, wanaoingiza kwenye mashule yenye vipaji maalum kwa pesa. Sasa wanakuja Tanzania, na hii ndio nataka usalama wa taifa. Mnaoshughulika na masuala ya uchumi mtazame na mfikirie. Dubai ama UAE inasema bandari yetu imeifanya Dubai na UAE kuwa nchi kubwa. Tuliilazimisha dunia nzima kuja Dubai. Meli zote kubwa duniani zinakwenda Dubai, alafu meli ndogo ndogo zinachukua mizigo pale, zinasambaza sehemu mbalimbali za bandari duniani. Mwarabu anafikiria, anasema bandari ya Bagamoyo ikijengwa inaweza ikawa ni wanaita transitional port. Yaani maana yake ni kwamba inakuwa ni bandari kubwa ambako meli kubwa kubwa duniani zinaleta mizigo, alafu meli nyingine zinakuja kuchukulia mizigo pale. Ukiifanya hivyo bandari ya Bagamoyo, unaua bandari ya Dubai, na ukiua bandari ya Dubai unaua uchumi wa Dubai. Nenda kasaini mkataba, waambie wale kwamba mkataba huu ni wa bandari zote na hamtafanya jambo lolote la bandari bila kutuuliza sisi. Wanazuia bandari ya Dar es Salaam isiwe bandari ya mapokezi ili kulinda uchumi wao. Hata kama hawatapata faida bandari ya Dar es Salaam, lakini watakuwa wamelinda bandari yao kuendelea kuwa bandari kubwa ya kupokea mizigo mikubwa duniani. Akili na wapongeza. Ufara wetu usitufanye tuwachukie wajanja. Tunatakiwa tuwe wajanja kukabiliana na wajanja. Hawa Waarabu hawana noma, wajanja wamekuja wakawapa dili, mkakubali, mkasaini. Msiwaite wezi. Wapumbavu ni wale mkikaa kwenye mkataba wa kibiashara hamuoni miaka 300 inayokuja. Hawa wanaoona miaka 300 sio wajinga, wana maarifa ya kibiashara. Unachukua kamati ya bunge eti Catherine Magige unampeleka Dubai akaone bandari, atafanya nini yule zaidi ya kuvaa mini na kuchukua picha za TikTok? Nenda kutana na Waarabu, wamezungukwa na Wayahudi, Waingereza, wa Marekani, ndio wanawashauri kuhusu ulimwengu unakoelekea. Wanawaambia baada ya miaka 50 mafuta haitakuwa bidhaa, dunia inahama kwenda kwenye sustainable energy. Leo magari Marekani, magari nchi zote duniani yanatumia umeme. Gari ya kuchaji kwa umeme pale Canada utatumia Canada $5 ambao ni 8,000 ama 9,000 kwa usiku. Utaenda kilomita 400, Mahali ambako ukitumia dola 100 kwa mafuta ya kawaida. Maana yake magari ya umeme yataua biashara ya mafuta. Mwarabu anaanza kufikiria kulinda wajukuu zake, nyie mnafikiria kuwala wajukuu zenu. Sijui kama tunaelewana jamani. Na hili ni tatizo kubwa. Nilimwambia Rostam pale Serena Hotel, nikamwambia tuna tatizo kubwa la watu wanaokwenda kufanya mijadala ya kibiashara katika watu ambao wana maarifa makubwa. Kampuni ya Apple hii inayotengeneza simu za mkononi, mtaji wake ni sawasawa na mapato yote ya Afrika kwa mwaka, mtaji. Kwa hiyo ukitaka nchi yako ikajadili biashara na mkurugenzi wa Apple ambaye utajiri wa kampuni yake ni sawasawa na GDP nzima ya Afrika, lazima utafute watu makini, sio mademu waliovaa mini na kubana nywele, utapigwa mee.